Unapoona mwanaume mtu mzima baba anazidiwa kwenye kampeni mpaka anaamua kupiga push up jukwani, msifikiri alikuwa anacheza sarakasi pale na maigizo, ni kuchanganyikiwa kule. Mziki mnene, uongo. Peoples. Ananyie bwana, mna roho mbaya noma, makamanda mlimpelekea moto mpaka jamaa anapiga push up. Mwambia mzee, wacha push up, 2020 kichurachura. 2020 nini? 2020 nini? Nitawapa mkakati. People. Nimesema baada ya zile push up, baada ya zile push up za mwaka 2015, jamaa kaingia madarakani. Wenzake walimwambia, bwana mkubwa, ili jipu limeiva. Hawa wapinzani sio watu wa kucheka nao. Bora lawama kuliko nini? Kuliko fedheha. Kwa hiyo lazima, ili tuweze kudumu kwenye madaraka, lazima kila nguvu itumike, ya halali, ya giza na ya haramu, kuwazuia hawa watu wasikue zaidi. Hapo ambako wameshafika tayari wana wingi wa kuchukua serikali. Sisi tumechukua kwa figisu figisu. Kwa namba waliofika, propaganda za ukabila hazitusaidii tena. Kwa hapo walipofika, propaganda za ukanda hazitusaidii tena. Wako Kigoma, wako Mara, wako Morogoro, wako Iringa, wako Mbeya, wako jiji la Dar es Salaam, wako jiji la Rukwa, Sumbawanga. Wako Waislamu, wako Wakristo, wako wasio na dini. Tukienda na propaganda za udini, hiki ni chama cha Wakristo, chama cha Waislamu, hazitusaidii tena. Rais wetu ni mbabe. Na mimi sioni aibu kusema rais ni mbabe, kwa sababu ni mbabe kweli. Na yeye mwenyewe anajiita jiwe. Sasa mimi ni jiwe hii. Kama mtu ameshajiita jiwe, mimi nimuite mbawa. Kwa hiyo yeye baada ya kutishwa na nguvu ya Chadema, alivyoingia madarakani, mkakati wake wa kwanza ni kudhibiti wapinzani tusikue. Wakapanga mipango kama sita kwa ushauri wa watu wake wa usalama, watu wa Chama cha Mapinduzi. Wakati huo kina Kinana, kina Nape, Mwigulu Nchemba, Januari Makamba, kwamba mzee, tumeingia hapa kwa mlango wa uani, kwa dirishani. Tukilemaa ikifika 2020 hawa watu watakuwa wakubwa. Tukiwaachia waendelee kwa kasi wanaokwenda nayo, hawa jamaa watakuwa wakubwa, hatutaweza tena kuwadhibiti. Leo tumewadhibiti kwa bunduki na mabomu ya machozi. Huko mbele hatutaweza kuwadhibiti hata kwa vifaru. Wameshaenea kila mahali hawa. Kuwadhibiti Chadema huko mbele tutawasha nchi moto. Wakiendelea na uonevu wanaofanya, ukatili wanaofanya, kuna siku CCM atakuja kuondolewa madarakani katika njia ambayo sio ya kawaida. Tunamwomba Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tusiende huko. Lakini tutegemee kwamba hatutapewa madaraka ya nchi hii kama zawadi kwenye msahani. Lazima tupambane. Lakini lazima tupambane kwa akili. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo hawa jamaa walipoingia madarakani wakaamua kufanya mikakati sita ya kudhibiti upinzani. Cha kwanza walichoanza nacho mapema kabisa, walisema wapinzani wanapata umashuhuri sana kupitia bunge. Hoja za wabunge wa upinzani kwenye bunge, wananchi wanaziunga mkono huko nje. Na wananchi walikuwa wanaangalia TV kuliko kipindi kingine chochote cha television. Uongo jamani? Kwa hiyo watu walikuwa wakiangalia bunge, wakiona wabunge wa upinzani hususan Chadema wanavyosimama bungeni, watu wanasema kumbe wapinzani hawaleti vita, kumbe wapinzani sio ukabila wala udini, hawa watu wana hoja za kujenga wananchi.
Kwa hiyo kupitia vipindi vya bunge, bunge lilikuwa linaonyeshwa live. Uongo jamani? Wabunge wa upinzani kule bungeni tuko wachache, wao wako kibao, lakini hawana hoja. Kwa sababu mbunge yeyote wa CCM kazi yake ya kwanza ni kulinda chama chake na kulinda serikali yake. Ndio kiapo anachopewa wale. Kwa hiyo kama serikali inataka kufanya jambo, haijalishi linakusaidia mwananchi ama linakuumiza mwananchi, lazima wabunge wa CCM waunge serikali yao mkono. Sisi mpaka tunafukuza bunge, hatukubali vitu ambavyo tunafikiri havina maslahi kwa taifa, havina maslahi kwa wananchi. Kwa hiyo ukisikia bungeni kila siku ni wapinzani wanafukuzwa. Halima leo kafukuzwa bungeni, Mheshimiwa Lema kafukuzwa bungeni, sijui nani kasimamishwa bunge. Hiyo ndio kawaida ya sisi wapinzani, na tunakomaa hivyo hivyo. Kwa hiyo wakazuia vipindi vya bunge, ni jambo la kihuni, lakini limefanyika. Watanzania milioni 55 mmetuma wawakilishi wenu bungeni, wako 365. Wabunge wote tuko 365. Tunaruhusu wabunge watu binadamu wenzetu 365 wakapange maisha yetu, wakaamue maisha yetu, wakaamue uchumi wetu, wakaamue sheria zetu, wakatupangia adhabu za kifo na kufungwa miaka 30. Lakini ninyi milioni 55 mliotupeleka sisi bungeni hamruhusiwi kuona tukijadili maisha yenu. Huu ni ujinga na upumbavu mkubwa. Lakini ndio hivyo, hasara ya kutupelekea kina Haji Mponda ndio hiyo.